Fresh, mambo vipi?
Kwa majina unaenda kama nani?
Kwa majina naitwa Remi Mosha, mjumbe wa Kapu la Magoli. Yeah.
Ushindi mmeupokeaje nyie kama mashabiki wa Simba Sport Club mnyama?
Kwa upande wangu mimi binafsi yangu nizungumzie binafsi yangu mimi mwenyewe nimeupokea vizuri, lakini naweza nikasema bado. Kwa sababu
Bado kwamba huridhiki na pira ambalo linapigwa na vijana wa Msimbazi, vijana ambao wanaonyesha kiwango kikubwa.
pira linapigwa kubwa. Ya vijana wa Simba Sport Club wanafanya vizuri, wanacheza mpira mkubwa, wameweza kutupa magoli 4, lakini kiu yangu kweli ni kuiona Simba Sport ikicheza klabu bingwa barani Afrika.
Nafasi ipo unaiona, maanake Azam huko alipo hasikiki, hasikii wala haambiliki.
Ya Azam ninaendelea kumwombea heri na naendelea kumwombea mabaya aweze.
Unamwombea heri ukiwa na maana gani? Na kati mpaka sasa hivi huyo ndiye adui yako, anasema ndiye adui yako muombe njaa, Waswahili hao.
Ya namwombea heri kwa sababu ni timu ya Tanzania, ni timu ya No.
Kwani Simba timu ya Uganda kaka?
Nikimaanisha ni timu yetu sisi, ni timu ya Afrika, ni timu ambayo ikifanya vizuri pia wako mataifa mengine ambao wanaangalia timu za kutoka Tanzania, wanaweza kutambua kwamba Tanzania kuna timu fulani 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 inafanya vizuri. Lakini
Sasa Azam kufanya kwao vizuri, nyie hauoni kwamba itawakosesha nafasi ya kushiriki ligi ya mabingwa Afrika? Maanake Azam anashiriki NBC na sio ligi ya mabingwa ile ambayo sasa hivi upo.
kwa upande wangu mimi sasa hivi naweza nikasema Azam FC ninamwombea afanye vizuri, maana ataonekana barani Afrika akiwa anafanya vizuri katika ligi ya Tanzania. Lakini pia ninamwombea afanye vibaya, aweze kukosa angalau hata mechi moja, ili timu yangu ya Simba Sport iweze kushika nafasi ya pili katika ligi kuu barani.
Sasa kaka, huoni huko ambapo unapeleka hii dua unamchanganya unayemuomba, yani anashindwa kusaidia lipi aache lipi?
Wacha tu nimchanganye, lakini aelewe kwamba Simba Sport Club tunatamani tuweze kuendelea katika mapambano ya kuipambania nchi yetu, kuipambania Simba Sport Club, kuipambania timu ya Simba Sport Club katika nchi ya Tanzania iweze kufanya vizuri na pia hatimaye iweze kusonga katika ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ladack Chasambi ameonekana ni mmoja kati ya wachezaji ambao umekuwa na kiwango kizuri pale ambapo anapewa nafasi na Mwalimu Juma Mgunda. Siku ya leo ametupia magoli mawili safi kabisa, moja kati ya mabao bora kuwahi kufungwa katika uwanja huu wa Chamazi. Kwako ukipewa nafasi umzungumzie Ladack Chasambi, ni mchezaji wa aina gani?
Kwa upande wangu naweza nikasema Ladack Chasambi amefanya vizuri sana, lakini kwa mimi nazungumza kiujumla, mimi mchezaji yote anayosajiliwa na timu ya Simba Sport Club anakuwa ni mchezaji wa Simba. Kwa hiyo anavyofanya vizuri, afanye vibaya, pia siwezi kumlaumu kwa chochote, kwa sababu tayari ni mchezaji ambao amesajiliwa na klabu yangu. Viongozi au wote wanaopendekeza kwamba huyu mchezaji kweli anatofaa, mimi ninampokea. Hata wewe mwandishi wa habari ambao unanioji hapa, ukisajiliwa na Simba Sport Club, basi mimi nitakupokea.
Unafikiri nikipewa nafasi kusajiliwa na Simba nitakwenda kuziba nafasi ya nani kaka?
Ukipewa nafasi ya kusajiliwa na Simba Sport Club, obvious moja kwa moja utakuwa umeambiwa wewe utaenda kucheza nafasi ya fulani. Kwa hiyo sasa
Wewe unafikiri nani tumtoe Simba pale ambaye wewe pengine anakukera kera mimi niingie?
mimi hakuna mchezaji wote wa Simba ananikera.
Unaridhika na kiwango cha Paa Omar Jobe?
Mimi wachezaji wote wanaosajiliwa na Simba ni wachezaji ambao wanaonekana kwamba wana deserve kucheza Simba na ndio maana wanasajiliwa. Hakuna kiongozi yoyote anayemsajili mchezaji kwamba akiwa anajua kabisa moja kwa moja huyu hafai kucheza Simba alafu akamsajili. Kwa hiyo yoyote anayesajiliwa Simba, kwa upande wangu kama shabiki, mimi huwa nampokea na nina support kwa 100% na nina support kwa kwenda uwanjani, nina support timu inapokwenda popote pale, iwe ni hapa jijini Dar es Salaam au iwe ni mikoani au iwe ni nje ya Tanzania, basi mimi nitawajibika moja kwa moja kusafiri kwa kutumia gharama zangu ili kuweza kwenda kuisupport timu yangu popote inapokwenda, kwa sababu ndiyo mchezaji aliyesajiliwa kwa ajili ya kuipambania Simba. Kwa hiyo siwezi kumkataa mchezaji yoyote ambaye anasajiliwa na Simba.
Jobe, unamfananisha na mchezaji gani ambaye alishawahi kupita Simba pale katika eneo la ubora?
Siwezi kumfananisha na mchezaji yoyote. Nasema Jobe ni Jobe, amesajiliwa kama Jobe. Kwa hiyo kila mchezaji anapokuja Simba anaonyesha performance yake, anacheza kulingana na kiwango chake, na kila mmoja ana kiwango chake anapokuja katika timu ya Simba na anacheza kulingana na kiwango chake. Kwa hiyo anapotoka basi ametoka yeye, ameletwa mwingine basi ataonyesha kiwango chake kulingana na yeye kwamba ni fulani, ataonyesha kiwango chake, basi akitolewa basi akiletwa mwingine sisi pia tunampokea. Siwezi kusema huyu ni kama fulani, huyu ni kama fulani, hapana. Kila mmoja analetwa kulingana na nafasi anayocheza na analetwa kuja kuipambania Simba Sports Club.
Simba Sports Club. Bwana nikushukuru sana.
Asante sana.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Tunazungumza michezo.